Nataka unitajie majina ya hawa mipango zako za kando wote. Mmoja anaitwa nani?
Safina Babra.
Mwingine?
Winfrida.
Winfrida Babra, alafu mwingine?
Ni hao tu.
Kuna watatu, kuna watatu.
Alikuwa tu ni Safina Babra na Winfrida. Ni hao tu bwana Gidi. Wewe mwingine hata hakuna kitu kufanya naye.
Kwa hivyo Sasa hivi nataka unataja jina la mpango wa kando, alafu unasema sitaki mambo yako tena. Twende kazi. Tunaanza na nani?
Safina Babra. Sitaki mambo yako tena.
Sema na nguvu ndugu yangu bwana, usiwache kusema tu hivyo. Sitaki mambo yako tena.
Safina Babra, sitaki mambo yako tena. Mimi niko na familia yangu, niko na mke na watoto.
Thank you. Haya, huyo mwingine?
Winfrida Nekesa. Sitaki mambo yako tena, niko na mke, niko na familia na watoto.
Unajua ulichukua bibi ya mtu kwa ajili vile nimekuja hapa Eldoret nimeambiwa ulichukua bibi ya Maka. Huyo msichana alikuwa ameoleka na Maka.
Mimi sikujua.
Hukujuanga ni bibi ya mtu.
Mimi sikujua ati nimechukua bibi ya mtu. Niliona tu ni msichana. Hakuniambia ati alikuwa kwa nyumba.
Huyo ni bibi ya wenyewe. Si uliona alipepana hata masufuria hata makaraya hata nini akikuja nao kwako. Ulikuwa unafikiria anatoka wapi?
Hakubeba makaraya na masufuria akakuja nayo kwangu.
Fanyaje?
Yeye alikuja tu.
Halo.
Yeah.
Nilikuwa nataka
Yo tijokeje ũrandwara kwa patanisho reciria niĩ no njokane nawe. Kurudiana nawe siwezi.
Si hivyo, hata sikuwa nataka urudi.
Na ũrandwara kwa radiojambo nĩkĩ kogũrũkaga?
Nilikuwa nataka
Wacha kuniambia unapiga kwa redio nini? Kwani wewe ni mwenda wazimu?
Tuwe ndo wazimu. Si nilikuwa nataka sasa unipatie mtoto wangu sababu hiyo mambo imezidi.
Sasa upitie redio jambo, upitie radiojambo ndio unipate mimi ama upate mtoto?
Kuja uchukue mtoto yako. Nataka nipate mtoto alafu watanisaidia kurudisha mtoto.
Wewe ni useless sana. Tafadhali, mbona hukupitia kunipigia simu uniambie, lakini unapiga kwa radiojambo.
Na hawa watu nitawakalia ngumu. Ah, bana bana. Ah, bana. Ah, bana bana bana. Ama namna gani? Si ndio? Kwani mtu ambaye anataka kuharibu biashara ya mwingine anabembelezwa? Ah, bana bana. Yeah. Nitawakalia ngumu sana ya watu wa kwende. Sijui kama tumeelewana jameni. Neguo. Neguo. Nedhurai.
Gidi, wacha nikuambie, unaona huyu mwanamke vile anaeleza hizo vitu ati naendanga kulala na bibi na huyu bibi wa brata yangu.
Eh.
Mimi sijai lala na huyu mwanamke. Wacha nikuambie mbele ya Mungu, na hiyo vile anaongea hata Mungu atamurani vibaya sana. Wacha nikuambie, mimi ni mtoto mdogo vile niko hivi, hata niko na pipi. Wakati niliingia kwake, hata alianza kuambia bibi nini, akaanza kuambia ati mzee wake ati hata anamtaka. Sasa nitaweza mtaka aje na niko na pipi? Unasikia hizo vitu zote anaongea nini mbaya mbaya?
Huyu alikuwa ananitaka, wacha asikatae. Kwani alikuwa ananitolea smile? Smile ni ya nini? Ulikuwa unanitolea smile ya nini? Uliona niko mrembo ukaanza kunitolea smile.
Nikutolea wewe ni mtu unaweza tolea smile.
Wacha ujinga, ulinitolea smile na nikaangalia chini, ni vile sikukuwa nataka kuambia bibi yako nikuharibie.
Kwenda huko, huyu bibi yangu ako smart kukushinda. Ni.
Mimi nilianza kufanya kazi Ruto akiwa na 6 months, akiwa miezi 6. Shanzi, mtoto mdogo mjinga, pumbavu.
Na utapendana na bwana Kemboi na mwendelee na maisha kama bibi na bwana.
Eh.
Okay. Ningekuapisha lakini huwa siapishi wanawake. Kwa hivyo wewe
Gidi, Gidi.
Yes.
Ah, huyo mtu mwapishe tu bana. Kwa sababu huyu mtu aape tu ndio mimi nijue ataenda tena, roho irudi kabisa.
Siapishi wanawake. Huwa siapishi wanawake.
Eh?
Huwa siapishi wanawake.
Unajua nini Gidi?
Niambie Kemboi.
Unajua anakuashua, lakini inafika mahali sijui anapigiwa simu na nani, sijui dada yake ama sijui nani, ana change tu once bana. Sasa afadhali aape.
Kuanzia next week mtaanza kuona bei ya unga ikiteremka kwa sababu ile itakuwa imefika.
Kama William anaendelea hivyo, sisi tutaweka yeye ndani, tutaweka yeye ndani.
Wangapi wanasema awekwe ndani? Shenzi sana yeye. Shenzi sana yeye.
Mke wako ukaamua wewe ndio utoroke.
Gidi, nilipatikana naongea na simu na mpango wa kando. Sasa wakati kumbe nilikuwa naongea na mpango wa kando, bibi alikuwa amesimama kwa mlango amesikiza yote naongea. Haki ya Mungu ilikuwa kifumbi pale kwa kama nikichapo ningechapwa nisingekuwa na nguvu, ningekuwa nimechapwa mbaya sana.